Okay, kwa majina anaitwa Gudi, DJ Goodmaster. Ni mtu fulani ambaye nafanya muziki ya aina mingi, ila nafahamu vitu vingi sana kuhusiana na muziki wa singeli kwa sababu ndo muziki niloanza nao na kujifunza na kila kitu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikaamua leo hii nitengeneze video hii hapa ambayo itakufundisha wewe jinsi gani ya kuandaa muziki wa singeli. Kwa kuwa kuna video nyingi zilizopita nyuma nilifundisha baadhi ya vitu vinavyohusiana na uandaji wa beat ya singeli, ila leo nitakuja na kitu hiki hapa kitakachohusisha software mbili, FL Studio na Virtual DJ. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na Virtual DJ kuanzia namba 4, namba 5 hadi 6 na pia FL Studio. Kwa hiyo cha kwanza kabisa leo tutakufundisha jinsi ya kutengeneza kibati chenye asili ya mnanda. Ya, nikisema hivyo watu wanaotengeneza singeli watakuwa wamenielewa vizuri. Kwa cha kwanza kabisa tutafungua FL yetu. Mimi natumia FL 20 hii hapa. FL Studio ina plug nyingi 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 nyingi, nyingine za kuongezea, zingine za hapa hapa za umumu. Kwa hiyo mimi kuna plug fulani inaitwa Purity. Hii hapa Purity ndo programu ambayo naitumia mara nyingi. Ya, kwa hiyo cha kwanza kabisa hapa nikishadi Purity yangu kwenye FL Studio kuna kitu kinaitwa tempo, amini ni speed. Kwa hiyo speed ya kibati ni speed kuanzia 165. Kwa hiyo nitaongeza hapa mpaka 165. 165 hii hapa. Kwa hiyo nikiweka hapa hiki hapa hiki metronome, kiplay utasikia nalia hivi. Ya, kwa hiyo hiyo ni speed 165. Kwa hiyo bila kuchelewesha tutaingia kwenye Purity, tutaenda na piano roll. Hapa sasa ndo kuna mziki wenyewe. Kwa hiyo hapa tutatafuta key. Key yani ni zile kodi yani. Kwa mfano hapa kwa leo nitakufundisha kupiga kodi C, key C hapa. Kwa hiyo key C sawa sawa na hapa. Kutagusa hapa mpaka hapa. Tutaenda ya pili hapa, ya tatu hapa. Kwa hiyo nikiplay hapa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapa nitachukua hii, nitaselect. Kuselect ni kukusanya hivi. Nitabonyeza control, nitajumlisha na button ya B. Baada ya hapo nitakusanya hii, nitapandisha mpaka hapa. Hapa usawa huu. Kwa hiyo nikiplay italia hivi. Nita control tena na B, nitapandisha mpaka hapa. Kiplay italia hivi. Mwisho kabisa nitamalizia mpaka hapa. Kiplay italia hivi. Kwa hiyo hapa tunaweza tukasikia melody fulani hivi, mwenyewe unaweza kuona ukaanza kupata kitu. Kwa hiyo baada ya hapa nitachukua hizi kodi, nitabadilisha mlio. Tutakuja hapa kwenye organ, hii Purity tunaifungua na kuja kwenye organ, unatafuta sasa sound ambazo unazopenda. Kwa hiyo mimi hapa nikiplay mimi tuseme nimependezewa na mlio huu. Kwa hapa nitachukua hizi, nitakopi hapa. Nitakopi hizi kodi, nitapaste kwenye channel hii hapa ya chini hapa. Nitapaste, nitafungua, nitabonyeza control plus B, itakuja mbele, nitaleta hapa, nitabonyeza control na U. Lengo la kufanya hivi sasa, hii hapa inakuwa kama sample. Yaani nikifungua plugin nyingine, vinanda nitakavyopiga vitatembelea kwenye kodi hizi, kodi hizi. Kwa hiyo sasa hapa nitafungua tena hii Purity hapa. Purity nita-add guitar hapa. Guitars hizi hapa nita-add hapa jazz guitar. Kwa hiyo nikifungua Purity yangu ndo naona ule mchoro. Kwa hiyo kila nitakachopiga sasa kitakuwa ndani ya hii michoro. Kwa hiyo hapo namaanisha kila nitakachopiga kitakuwa ndani ya hii kodi. Tunaenda hapo.
Ipunguza sauti, crap, sorry. Kwa hiyo itakuwa itoi sauti sasa. Kwa hiyo nikifika hapa hapa tumeshamaliza, nishapiga hizo gita. Nadhani mwenyewe unaanza kusikia vitu fulani hivi. Hii nitaiadi tena hii Purity, ila nita clone, yani kuclone sasa, kuduplicate, yani kuzifanya ziwe mbili. Kwa hiyo hapa ila nikibonyeza hapa ita sound gita vile vile. Kwa hiyo hapa sitaweka gita sasa, nitatafuta kitu kingine kizuri kizuri. Sasa nikaweka hizi red hapa, hizi sio mbaya. Taroli nitaonana na zile zile tena kodi zangu, kwa tutakuwa tena sawa. Okay, nitaclone tena Purity hapa faster. Nitaweka piano, nitaweka hii piano ya kwanza kabisa. Nia na mazumuni hapa ni kuchangamsha tu, yani beat liwe changamsha kidogo. Kwa hiyo nita add hapa, nitaweka kodi zangu kwa mfano hapa hadi hapa hivi. Nita select, nitazisogeza hivi kidogo, ziwe zinalia hivi. Kwa hiyo nitabonyeza control plus B, nitazileta hadi hapa. Nitaweza plus B, nitadi nitaleta hapa. Sasa inalia hivi. Kwa hapa baada ya kutengeneza hivi utakuwa na balance sasa, kipi kinaenda kipi kimezidi. Hizi hapa ni volume zetu, kwa utakuwa unapunguza. Kwa mfano hapo ukicheki kodi hizi zipo juu kidogo, nitazishusha hapa kidogo. Hiki kinanda nacho kipo chini nitakishusha kidogo, kipo juu nitakishusha. Hizi lead zipo juu nitazipunguza, ili gita lipo chini nitaliongeza hapa. Hapa nimeshamaliza simple. Kama kuna vitu unaweza kuongezea basi utaongeza. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye song, nitaweka hapa, ndo nalipanga biti langu sasa hapa. Nitaweka bar 4 hizi. Baada ya hapo nitaweka pattern ya pili, nitaadi kiki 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 kiki. Ya hii hapa kiki. Nitaweka hapa, nitaweka bar 4, nitasogeza hivi. Lengo la sasa kuweka hizi kiki hapa, yani ili kuweka kwenye Virtual DJ pale BPM zisipotee. Ukiweka hivi vinanda tu inaweza ikakusumbua kwenye kukamata beat. Kwa hiyo utaweka hizi kiki ili kwenye kukamata pale sikusumbue. Nita export. Baada ya hapo nitaweka MP3, nitaweka napotaka, naweza nikaweka desktop hapa, nitaandika Mnanda Kibati. Nita start hapa fresh. Nitafungua hapa Virtual DJ yangu ya hapa, Mnanda Kibati hapa, kiweka hapa beat yangu hapa. Nadhani kuhusu Virtual DJ tushafundishana baadhi ya mambo. Kwa hapa tutakuwa tunaenda chap kidogo, hiyo utaikimbiza kama utakavyotaka wewe. Kika 181 hapa.